Ilinichukua kama kilomita 7 kutoka Uyole njia panda hadi kufika katika mtaa Mwambenja uliopo katika kata ya Iganzo katika jiji la Mbeya. Lengo na kusudi ni kuhakikisha kwamba mtazamaji wa Promova TV haupitwi na shuhuda mbalimbali za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Na mtazamaji wa Promova TV, mara nyingi tumekuwa tukiletea shuhuda nyingi ambazo zinahusu maisha ya watu, lakini pia tumekuwa tukiletea mambo mengi ambayo yanakupa funzo kubwa sana katika maisha yako, hususan shuhuda za watu ambao wameenda mbinguni na kurejea duniani. Lakini siku ya leo tuko tofauti kidogo, tukuletea shuhuda nzuri sana ya Bwana Timotheo Richard, mkazi wa mtaa Mwambenja katika jiji la Mbeya, kata ya Iganzo, mahala ambapo basi siku ya leo tumemtembelea nyumbani moja kwa moja. Licha kwamba hali ya hewa haikuwa nzuri, mvua mvua kidogo haijaweza kutuzuia Promova TV kuweza kufika mahali hapa, mahala ambako anaishi katika mtaa huu wa Mwambenja, kata Iganzo, katika jiji la Mbeya. Nekuletea matangazo moja kwa moja, naitwa Manyanya Zakaria, lakini pia channel yetu kuu ya Promova TV usisahau kusubscribe kwa jina la Promova TV, lakini pia nekuletea haya ambayo utaenda kuyatizama na kuyasikia. Naitwa Manyanya Zakaria. Pia usisite kunifollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia usubscribe channel yangu ya YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria. Nyuma ya kamera Fidia Mwanatinga atulete ndani kila tuone vile ambavyo wanaishi maisha kwa ujumla na kwa nini nakuletea ushuhuda huu wa kweli, ambapo namna ambavyo Roho Mtakatifu aliweza kusema na Timotheo akamshurutisha. Unajua Mungu anakushurutisha, akaenda kumwoa binti Salome. Yukoje binti Salome na kwa nini ilikuwaje? Hebu twende ndani uweze kuona mengi ambayo nimeelezea uweze kuyajua kwa kina kabisa. Naam, na mtazamaji wa Promova TV, kama unavyoona mazingira ndo mahala ambapo anaishi Bwana Timotheo Richard, mahala ambako anaishi. Kama unavyoona kamera unaonyeshwa namna mazingira yalivyo, ndo hapa nyumbani kwake ambapo anaishi na mke wake pamoja na mtoto mmoja ambaye anaenda kwa jina la Ima. Kwa hiyo tutafahamu mambo mengi sana siku ya leo, kilichotufanya tuweze kufika hapa kuweza kujua vitu vya msingi sana ambavyo pia vitakupa funzo kubwa sana ambavyo ulikuwa uvijui kabla. Kwa hiyo mazingira ndo hayo, mahala ambapo anaishi Bwana Timotheo Richard, ambapo basi unaona mazingira halisi yako hivyo. Kamera wangu Fidia Mwanatinga anajitahidi kweli kweli kukusogezea mazingira, unatizama vile ambavyo mazingira yalipo hapa. Kikubwa tu, hebu tutizama kwa dakika zako uweze kujua mengi ambayo yametufikisha hapa nyumbani kwa Bwana Richard Timotheo, Bwana Timotheo Richard katika mtaa huu wa Mwambenja katika jiji la Mbeya, kata Iganzo. Hapa ndo nyumbani kwake, mazingira unavyoyaona ndivyo yalivyo.
Ah, kaka karibu sana.
Asante sana.
Asante za siku.
Za siku nyingi.
Salama, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, habari za hapa?
Sema jukumu kaka.
Kwema, vizuri kabisa.
Za kupoteana.
Nzuri.
Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Asante, shemeji mzima.
Wa afya kabisa kama unavyomuona.
Mtoto mzima.
Wote wa afya.
Ah, safi sana.
Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Nimefurahi sana shemeji mzima. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Hapa ndipo tunapoishi na ndipo tulipopanga.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante, asante.
Nashukuru sana, asante. Na mtazamaji wa Promova TV, kama ambavyo nimeweza kukujuza kwamba siku ya leo nimeweza kuwatembelea familia ya ndugu Timotheo Richard pamoja na mkewe Salome, na haya ndo mazingira halisi mahala ambapo wanaishi kama mnavyoona mazingira yalivyo hapa nyumbani kwake, ambapo basi anaishi yeye na mtoto wake mdogo aitwaye Ima pamoja na mkewe. Kikubwa zaidi tutafahamu mengi sana kama ambavyo nimekujuza, kwani ushuhuda wa kweli ambao utahusu Roho Mtakatifu vile ambavyo aliweza kusema Na mtumishi wa kusema na Bwana Richard namna gani ambavyo aliweza kumshurutisha kwenda kumwoa binti Salome. Ilikuwaje? Je, Roho Mtakatifu alishuka au ilikuwaje? Haya mazingira yote na sababu zote ambazo zipelekea kuweza kuoana kwa pamoja tutaweza kuzifahamu ndani ya dakika hichi chache katika kipindi kizuri kabisa kutoka Promova TV, Promova TV kwenye ushuhuda ambao mara nyingi tumekuwa tukiletea shuhuda za kweli na zimekuwa zikupa mambo mengi sana. Mtazamaji, ungana nami kama kawaida, nyuma kamera Fidima na Tinga. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Promova TV, lakini pia kwa kunifollow pia Manyanya Zakaria Instagram pamoja na YouTube ili uweze kupata pia simulizi nyingi na shuhuda za kweli ambazo tumeweka huko katika channel yetu kuu ya YouTube ya Promova TV pamoja na Manyanya Zakaria. Ukiingia hapo utaweza kupata simulizi nyingi pamoja na shuhuda nyingi ambazo ni za kweli. Bila kupoteza muda basi wacha tuweze kuzungumza nao, na uzuri kwamba iko hapa na yupo yeye, yuko Mr. na Mrs. Nimejisikia fahari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina, amina.
Habari ya uzima za siku nyingi, Familia wa jambo.
Salama kabisa. Ni njema zaidi. Familia ya afya kabisa kama unavyoiona.
Okay, kabla tujaenda mbali zaidi natamani sana watu wakujue majina yako halisi, wapi ulikozaliwa, ili tuweze pia kufahamu mengi kabla ya kuweza kuingia kwenye ile ambalo tumetuleta.
Ndio, jina langu naitwa Timotheo Richard Mwazembe. Mimi ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Isgira. Tupo katika kata ya Iwiji na pia mkoa ni wa Songwe. Na tarafa yetu inaitwa Isangati.
Okay. Isangati, asante sana. Mtazamaji wa Promova TV umemsikia, anaitwa Richard, Timotheo Richard, mzaliwa kumbe wa Songwe. Nikajua labda umezaliwa hapa Mbeya, kumbe umetokea Songwe.
Ndio, nimetokea Songwe.
Okay, hongera sana. Na okay, kabla hatujaenda mbali tunataka tufahamu kwamba ilikuwaje, maana unaambia before kwamba Roho Mtakatifu alisema nayo kuhusiana na kumwoa Bi Salome. Ilikuwaje? Roho Mtakatifu alikuja ghafla, alishuka au alikuwa katika mazingira gani?
Asante. Kwa kweli naweza nikasema kwamba ni Mungu alinitumia kupitia Roho Mtakatifu kutokana na kwamba mazingira yangu mimi nilikuwa ni mjumu wa mayai yale kwa ajili ya kuuza ambapo tunaita rejareja, si ndio? Ehe, kwa hiyo wakati natafuta hayo mayai maeneo ya Songwe, kuna kijiji kinaitwa Nanyala. Sasa nilikuwa napenda sana nikifanya tu kazi yangu nikiwa nimepata tu hela na kwenda huko kwa ajili ya kutafuta mayai ya kienyeji pamoja na mahindi kwa ajili ya kutumia ndani. Mahindi sio kwa ajili ya kuuza, ni kwa ajili ya kutumia ndani. Ehe, sasa wakati nimefika kwa mara ya kwanza huko nikakutana na huyu Salome kwa mara ya kwanza.
Okay, maanake ulikutana naye katika harakati za kutafuta maisha, ulikuwa unauza mayai.
Nilikuwa najumua mayai na wakati huyo pia nilikuwa ni mzungusha mayai. Ndio.
Tuendelee sasa, ikawaje sasa mara baada ya kuwa umekutana naye?
Asante. Baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza nikamuomba anitafutie mayai kwa watu wake anaowajua ambao ni majirani. Kweli alifanikisha, tulipata mayai kisha nikarudi nyumbani. Mara ya pili nikarudi tena, napo akanitafutia. Mara ya tatu tena akanitafutia. Mara ya nne tena nikaona, mbona nasukumwa kumuoa huyu, kwa nini nisimuoe? Kwa sababu sio mimi ninayeweza kujiongoza kwa akili zangu, bali ni Mungu. Basi nikajaribu kukaa naye, nikamuelezea historia yangu na yeye akanielezea historia yake, nikamwahidi kumuoa. Na yeye alitafakari sana, lakini hakuamini kwamba ni kweli nataka nimuoe.
Asante. Bila shaka mtazamaji wa Promova TV, kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Kwa nini tumefika katika familia ya Mr. Timotheo Richard pamoja na Bi Salome Richard, ambao basi wanaishi mme kama mme na mke, na umesikia namna alivyokutana. Maana yake kwamba alikuwa katika harakati zake za maisha akaweza kukutana na Bi Salome katika harakati za kuweza kujumua mayai. Sasa tutaka tujue sasa, kabla hatujamtazama Salome, wakati sasa ule ambao Mungu amesema kwa mara kwanza, ulimuuliza mara ngapi? Unajua anasema sauti ya Mungu inakuwa mara tatu, ilikuwaje?
Asante. Kwa kweli mimi baada ya kuona nimesukumwa nikaamini tu hapa ndipo ninapoambiwa kwamba huyu ni chaguo langu. Basi nilivuta muda kidogo angalau wa miezi miwili. Baada ya hapo ndio nikarudi tena kuongea na Salome.
Nilipokaa naye tena, Salome akasema kwa sasa nimekubali, ila siamini kama unakwenda kuishi na mimi kutokana na hali yangu ilivyo. Mimi ni mzaliwa, nimezaliwa nikiwa mlemavu wa miguu, sitembei kabisa, siwezi kufanya chochote, lakini unakwenda kunioa. Kwa kweli ni ajabu sana, siamini. Basi nikasema ukweli ndio huo, ila hutaamini mpaka tufanyaje, mpaka nikuoe. Tutakavyozidi kuishi katika maisha yetu ya ndoa ndio utaamini kwamba kweli mimi nimekuoa.
Na wakati sasa ile umemwomba Mungu amekubali mara ya kwanza, baada ya miezi miwili ikapita, uliwashirikisha wazazi wako?
Kwa kweli kuhusu wazazi sikuwashirikisha, na sio wazazi tu, hakuna niliyoweza kumshirikisha. Ehe. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikaenda kule nikakaa naye, alipokubali tu basi mimi niliweza kumtafuta mlezi wake kutokana na kwamba wazazi wake walishafariki. Kwa sasa yapata miaka 20 tangu wamefariki wazazi wake, na nikawa nimempata shangazi yake ambaye anamlea kwa wakati huo. Basi nikaongea naye shangazi yake, ila shangazi yake nilipolileta hili kwake naye alishituka kwa sababu hakuamini. Akasema unakwenda kunitesea mwanangu, na pia usije ukaenda kumpa makovu ya maisha yake yote. Nikasema hapana, naomba niamini tu kwamba nitaishi na mwanao, kwa kweli nitamlea kama wanavyolelewa wengine. Huyu atakuwa mke wangu kuanzia sasa ninavyoongea. Naomba tu nipe nafasi niondoke naye.
Okay. Na Bwana Timotheo Richard sasa, mara baada ya wazazi wako au ndugu zako watoka karibu kujua kwamba umemoa huyu, walikuchukulia aje yani, au walichukua hatua gani kwako?
Asante. Kuhusu hili, baada ya kusikia kwamba wazazi wangu waliposikia kwamba nimeoa, kwa kweli sio kwamba walisikia, hawakusikia. Zaidi zaidi mimi nilikwenda kumtambulisha mke wangu huko huko vijijini, maana mimi wazazi wangu hapo vijijini na wakati huo naishi mjini hapa Mbeya. Basi nikaenda kumtambulisha mke wangu nilikwenda kumtambulisha baada ya miezi 3. Nilipokwenda kule, kwa kweli mapokezi yalikuwa mabaya mabaya, sijapata kuona. Kutokana na kwamba nilipomtambulisha tu kwamba huyu ndiye mke wangu, nilikataliwa kwamba unampeleka wapi huyu. Kwanza walinikalisha kikao, wakasema unampeleka wapi huyu? Wengine wakasema, baadhi ya ndugu zangu wengine wakasema atakuwekea maji bafuni huyu, atakuandalia chochote huyu, atakuvalisha nguo huyu. Nikasema kwa kweli huyu mimi ninachojua ndiye niliyemuoa, kwa hiyo msinipangie cha kufanya. Ninachojua mke wangu hapa alipo, ninyi mnamuona kama hawezi kufanya chochote, lakini nawahakikishia hapa alipo anajua kudeki, anajua kupika na pia anajua kuosha vyombo. Na ninapotaka kitu kilicho mbali atumie, inabidi nimsogezee ndipo atumie. Lakini kusikia hivyo walisema hatumtaki. Hatumtaki tena kwa msisitizo. Wakasema hatumtaki. Basi nikasema hivi, mmemkataa ninyi, lakini mimi nimemuoa na mimi ndiye nitakayeishi naye. Wakasema, wakauliza tena swali, kwa nini usingemuoa mwenye viungo vyote ambayo unajua kwamba atakufanyia kila kitu ukiwa katika ndoa yenu? Nikawajibu kwamba kuhusu hilo mimi nimewaona wengi, tena wengi kila kona, jiji lote la Mbeya. Lakini sikushawishiwa kwa sababu wengine wana maringo, ukiangalia wana maringo, lakini mimi ninachomshukuru ni Mungu alinitumia, sio kwamba nilijiongoza. Nikamuoa huyu. Kwa hiyo ninyi mnavyotaka kunikataza nisimuoe, nitengane naye, sitengani naye, nawaahidi sitengani naye. Nitaendelea kuishi naye mpaka Mungu atakapopenda kwamba sasa nawatenganisha, lakini Mungu ndiye mlinzi wetu na ndiye atakayeendesha maisha yetu. Basi waliposikia hivyo, basi walichukia sana sana mpaka kikao kilivunjika. Basi ikaishia hivyo, na mimi sikuweza kukaa sana kule vijijini, nikaondoka kesho yake. Nikaondoka na mke wangu mpendwa, tukarudi hapa Mbeya. Ndio baada ya mwaka mmoja wakasikia tumepata mtoto. Ehe.
Wakasemaje sasa? Wakasemaje baada ya kusikia umepata mtoto?
Kunikataa wamenikataa, na kusikia kuhusu mtoto wamemsikia kwamba amezaliwa wa kiume. Kwa kweli ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Ehe. Mtoto baada ya kuzaliwa, kwa kweli waliposikia hizi taarifa, wengine walisema, amezalia wapi huyo mwanamke?
Mbona hatuoni pa kuzalia? Mwanamke ana tumbo lake, kwa nini asizae? Kwa hiyo ni kwamba Mungu ndiye aliyemtunza mtoto katika tumbo lake miezi 9 mpaka mtoto kuzaliwa. Hivyo mshangao wao huo sisi haukutushangaza sana. Nilichukua jukumu la kwenda kuwaonyesha tena mtoto. Hapo mapokezi yalikuwa afadhali kwa sababu ya mtoto. Wakaamini kwamba kweli Mungu anawalinda mpaka wamepata na mtoto. Kwa kweli ni Mungu pekee anawalinda.
Ni Mungu pekee.
Ndiyo.
Okay. Nimeona mke wako Bi Salome maanake hawezi kwenda, amini hawezi kutembea. Sasa kazi zako ambazo unazifanya kwa sasa unaendelea nazo au unakuwa busy kwa ajili ya kumlea mtoto pamoja na Bi Salome?
Ndiyo, kwanza naweza kusema namshukuru Mungu aliyeniwezesha mpaka kufika hapa na pia mpaka kufika kipindi hiki ambacho unamuona mtoto yupo hivi na amekuwa, naweza nikasema amekuwa kwa sababu ana uwezo wa kuongea. Kuhusu kazi nilizokuwa nafanya mwanzoni zilikuwa ni za ulinzi. Lakini mtoto alipozaliwa niliachana na kazi za ulinzi, nikaingia kwenye biashara ya mkaa. Lakini katika biashara hii nikaona hai, kamata kamata zimekuwa nyingi, wakati huo una ukibali nisije nikaishia jela wakati kitu ni kidogo, naweza nikaacha tu. Basi nikaamua kuacha hii biashara ya mkaa, nikaamua kuendeleza tu kazi za hapa na pale, nikiwa nimepata mtu ameniita twende tukafanye kazi sehemu, tunaenda tunafanya kazi za hapa na pale, kikubwa tu nipate kulisha familia yangu. Wakati huo mtoto alikuwa amezaliwa kipindi cha mwanzoni kabisa. Nilichofanya, mtoto huyu, mke wangu hapa alipo hawezi kumbeba mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni kumnyonyesha tu, kisha mtoto kurudi kwa baba. Kumnyonyesha na mnyonyesha vizuri kabisa, na kumshika mtoto anapomnyonyesha namshika vizuri kabisa. Kwa hiyo haikuwa tabu sana kwa upande huo. Na baada ya kumnyonyesha mtoto hawezi kukaa kwa mama, anaanza kulia. Kwa nini analia? Amezoeshwa kwa baba. Ehe, kwa hiyo akianza kulia tu inabidi nimchukue nimuweke mgongoni, na kama ni kazi naenda naye huko huko, haijalishi ananyonya ama hanyonyi, lakini lazima niende naye. Nikifanya kazi narudi, mtoto ananyonya tena, kisha naendelea naye. Kwa hiyo ni hivyo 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 hivyo, popote ninapokwenda naenda naye. Yaani haijalishi nitamaliza masaa mangapi, lakini mtoto huo wakati huo ananyonya, naenda naye na kazi zinaendelea nikiwa na mtoto mgongoni.
Kwa sasa mtoto ana miaka mingapi na umri gani labda?
Mtoto kwa sasa ana miaka 2 na miezi 4.
Maana yake ameshaacha kunyonya tayari.
Kunyonya ameshaacha tayari.
Okay, safi sana. Mtazamaji wa Promova TV, huyo ni Bwana Timotheo Richard akitoa maelezo ya kina namna ambavyo alivyokutana na mke wake, lakini pia huu ni ushuhuda wa kweli kwamba ni Mungu pekee aliyesema naye akaamua kufanya hivi. Hakuwa yeye anasema, hata anasema hakuwa akili yake, bali Mungu ndiye aliyeongoza Roho Mtakatifu ambaye kwamba huyu mwanamke ukamchukue uishi naye, kwa sababu sauti ya Mungu huwezi kuipinga. Na anasema alikaa miezi miwili akiwa anasikia mambo yale yanajirudia. Kwa hiyo natamani sana basi unayetutazama kwa sasa, mtazamaji wa Promova TV, hebu endelea kufuatilia, tuna mengi sana kuweza kujuza kuhusiana na hii familia ya Timotheo Richard pamoja na mkewe Bi Salome. Na kwa sasa pia tukazungumze na Bi Salome ilikuwaje, na tutajua mambo mengi sana. Kikubwa zaidi pia endelea kutufuatilia. Hebu tuongee na Bi Salome bana, shemeji bana, tusize shemeji, habari? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Okay, hebu tupatie majina yako, ni wapi ambako liko zaidi, itakuwa ni vizuri sana.
Kwa majina yangu naitwa Salome Timotheo. Mimi ni mzaliwa wa Ileje, lakini kuzaliwa kwangu kabisa nimezaliwa hapa Mbeya. Japo wazazi wangu wote wanatokea Ileje, na nilipozaliwa hapa Mbeya nimekulia Ileje.
Okay. Sasa nataka nijue siku ya kwanza ambapo alikwambia Mr. Timotheo kwamba nataka nikuoe, ulichukuliaje hiyo kauli?
Kiukweli siku ya kwanza kabisa nilipoambiwa hivyo, kiukweli nilikaa nikatafakari sana. Kwa nini nilitafakari? Ni kulingana na hali nilionayo. Nikamuuliza swali, nikasema, je, unaniona jinsi nilivyo? Siwezi kubeba ndoo ya maji, wala siwezi kwenda sokoni, wala siwezi kufanya kazi yoyote ile nzito. Je, utakubaliana na hali hiyo? Akaniambia ndiyo, nipo tayari kukubaliana nayo. Lakini nikakaa nikasema acha kwanza nitafakari kwanza hili jambo. Siwezi kukubali haraka haraka. Inabidi nikae kwanza nitafakari.
Alipoondoka kiukweli nilikaa nikatafakari, nikajiuliza sana. Nikasema hapana, siwezi kupinga, yawezekana Mungu ana makusudi kufanya hili jambo. Basi nikamjulisha kwenye simu, nikamwambia nipo tayari, ila ngoja niongee na shangazi yangu ambaye ndio mlezi wangu.
Okay. Na pia kitu kingine sasa ambacho nataka pia nikijue kingine cha msingi sana, kwamba baada ya kuwa umeongea na shangazi yako kwamba wakasema uko tayari, shangazi yako alikwambiaje? Alikubaliana hali moja kwa moja au ilikuwa ni kasheshe kweli kweli?
Shangazi nilipomwambia akaniambia, kwa kweli Salome, siwezi kuamini haraka haraka. Je, kweli anakupenda au anakwenda kukusumbua tu na kukutesa kulingana na hali yako ulionayo? Nikamjibu nikamwambia, shangazi amesema yupo tayari, acha tutaangalia Mungu atakavyofanya. Basi akaja siku inayofuata, tukakaa pamoja na shangazi, nikamweleza shangazi mbele yake. Kweli shangazi alishangaa sana, yaani alishangaa sana sana, alitaka kupinga lakini akasema acha tuone Mungu atakavyofanya. Kweli tukaondoka, nikafika Mbeya. Mazingira ambayo tukaanza
Maana alitoa mahali kwanza, ilikuwaje hapo? Hapo sijaelewa vizuri hapo.
kwa upande wa mahali naweza nikasema ni historia ndefu sana. Kwa sababu wazazi wangu walishafariki muda mrefu, sasa ni miaka 21 tangu wafariki. Na walipofariki ndugu, ikawa ni vigumu sana kunilea mimi. Ilikuwa ni shida sana. Ilifika hatua akanifukuza, huenda nisingekutana na huyu sababu nilikuwa naishi vijijini. Lakini ndugu zangu waliokuwa wananilea waliponifukuza kwamba mimi siwezi kuwasaidia kitu chochote kulingana na hali yangu. Waliponifukuza ndipo nikachukua jukumu la kuja kwa shangazi, ndio nikampata huyu mwanaume.
Okay. Before ulikuwa umeokoka, ulikuwa bado hujaokoka?
Wakati huo nilikuwa nimeokoka.
Tunapozungumza kwa sasa una umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa nina umri wa miaka 32 sasa.
32. Mtazamaji wa Promova TV, huyo ndo binti Salome akiwa anaeleza kwamba tayari kabisa yana umri wa miaka 30. Tunapozungumza kwa sasa ni mke wa bwana Timotheo Richard. Yeye ni mlemavu wa viungo, na by the way alikuwa anamuomba sana Mungu pia kwamba akutane na mtu sahihi ambaye anaweza kumsaidia katika maisha yake mara baada ya kuwa wazazi wake walitangulia mbele za haki miaka 21 iliyopita kwa sasa. Kwa hiyo ni ushuhuda wa kweli ambao tunaamini kwamba Mungu alisema nao kwa pamoja wakati anawaza ataishi wapi, pia bwana Timotheo harakati zake za kuweza kuuza mayai, Mungu akamwambia huyu mwanamke inabidi umuoe. Hakupinga kwa sababu ya sauti ya Mungu huwezi kuibishia, na alibisha kweli kweli mambo kama magumu. Sasa tuendelee. Sasa maisha sasa yakaendeleaje baada ya kuwa umeoana? Maisha yakoje kwa sasa?
Na wakati tumeoana, wakati mwanzoni kabisa tulipoanza kuishi, kikweli huyu mwanaume ni mtu mmoja ambaye Mungu kweli alimtumia, niseme hivyo. Mungu alimtumia. Kwa nini nasema hivyo? Sababu toka tumeoana hatujawahi leteana vikwazo vya aina yoyote ile. Tunaishi kwa amani, isipokuwa ni maisha tu yanatusumbua kulingana na hali ya tuseme kifedha, hatuna biashara yoyote. Kwa hiyo maisha tulianza yalikuwa ni magumu sana. Hata hivyo nisiseme kwamba sasa hizi labda maisha yako vizuri, bado ni magumu. Bado tunaishi kwenye changamoto kubwa sana ya kimaisha.
Labda ni changamoto gani ambazo labda mnahitaji angalau wanaotutizama kupitia Promova TV wanaweza kawasaidia kwa moja ama nyingine?
Kiukweli changamoto tulionayo ni kubwa. Nikianza na ya kwanza. Changamoto ya kwanza ni mazingira ambayo tunayaishi. Mazingira haya tunayoyaishi, hatuna uwezo kwanza wa kifedha. Tunaishi kwenye mazingira magumu. Chakula ni shida kwa upande wetu. Pia kodi ya nyumba. Hapo tulipo tumepanga ni nyumba ya watu, tunalipia kodi. Kwa hiyo changamoto bado ipo ni kubwa. Kodi ya nyumba inatusumbua, hata chakula kinatusumbua. Pia hatuna biashara ya aina yoyote ile ya kwamba inaweza kutuingizia fedha ya kupata mahitaji.
Okay. Natamani mimi labda wanaowatizama wawezeshe kiasi gani cha pesa muweze kufungua biashara, ni biashara gani ambayo mnatamani kuweza kuifanya?
Kiukweli nilipokaa nikatafakari kwamba ni biashara gani au ni fedha gani ambayo inahitajika tuweze kufungua hiyo biashara. Kiasi cha fedha ambacho ninakihitaji kukipata, tukipata milioni 10 au na zaidi, tunaweza tukafungua biashara Pia hata tukapata kulipia kodi kwa muda mrefu ili tusisumbuliwe.
Okay. Ni biashara milioni 10 lakini sio haijajulikani biashara gani.
Biashara ni kwa maana hiyo nimesemea milioni 10 kulingana na mazingira kwamba hiyo milioni 10 inaweza tukaigawa, nyingine ikaingia kwenye mtaji, nyingine ikaingia kutafuta mfano vyakula ndani, kulipia pamoja na kodi ya nyumba. Na biashara ambayo nimeitarget kabisa kwamba tukipata mtaji tuweze kufungua angalau hata kibanda, tuweke mahitaji ya ndani, mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika kwa binadamu. Ndio.
Okay, wakati wa ujauzito sasa ilikuwaje? Ulipitia wakati gani mgumu mpaka kujifungua? Ulijifungua kwa operation, ulijifungua kawaida?
Wakati wa ujauzito nimshukuru Mungu kwamba changamoto hakuna ambazo nilipitia ambazo ni nzito sana. Tangu nimeanza mwezi wa kwanza mpaka inakuja kufikia miezi 9, hakuna changamoto ambayo niliipitia kwamba iliniletea shida sana, isipokuwa wakati nimebakiza mwezi mmoja kujifungua kuna changamoto ambayo ilitokea. Nilikuja nikawa mwishoni kabisa ninapoenda kupima kliniki ya mwisho, nikaambiwa kwamba sasa hivi afya yako haiko vizuri, BP zako ziko juu sana, tunaweza tukakulaza ili uweze kupata matibabu. Na ni kweli nikasema, daktari, kwa nini usinipe dawa nirudi nyumbani? Akasema hapana, hautakiwi kurudi nyumbani, natakiwa tukupe kitanda. Ni ukweli wakanipa kitanda nikalazwa. Na wakati huo nilipangiwa kujifungua tarehe 16 mwezi wa 10. Lakini ilibidi warudishe tarehe nyuma kulingana na hali niliyokuwa nayo. Basi nikalazwa, siku ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa, nikalazwa, nikashinda Jumamosi, Jumapili, Jumatatu usiku tarehe 15 nikafanyiwa operesheni ya mtoto wa kiume. Ndiyo.
Tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka
Mwezi wa 10 2018.
2018.
Ndiyo.
Okay. Mtazamaji, kama ambavyo tunaona sasa, binti Salome ni ameolewa na bwana Timotheo Richard ambaye Mungu alisema naye kwamba huyu mwanamke inabidi umuoe. Haijalishi kwamba ulikuwa na mahusiano huko nyuma au vipi, lakini Mungu alimwambia huyu mwanamke lazima utaenda kuishi naye. Sasa Bi Salome, pamoja na kwamba hizo changamoto ambazo mnakutana nazo za kifedha, za uchumi na vitu kama hivyo, labda kitu gani kingine ambacho kina huamini kwamba anachokifanya mume wako kwamba Mr. Timotheo unasema da, kwa kweli Mungu amemshusha moja kwa moja bwana Timotheo?
Kitu ambacho naweza kukiamini sana kwamba kweli Mungu alimtumia ni kulingana na jinsi anavyonihudumia mimi. Unajua watu wengi sana walimcheka sana. Wakasema kwa nini umeoa mwanamke mlemavu? Atakusaidia kazi gani? Umeacha wanawake wengi lakini umemchagua huyo. Na nilipokuwa mjamzito wengi walicheka sana. Wakasema atajifunguaje huyu kwa hali hiyo alionayo. Lakini baadaye walipoona mimi nimejifungua mtoto wa kiume, kiukweli walishangaa. Pia waliosema maneno mabaya walirudi kuja kuomba msamaha. Wakasema tulikosea. Hatukujua Mungu, mipango ya Mungu hatukuijua. Tulikosea sana. Na mimi nikaachilia, nikawasamee. Nikasema mimi nilishawasamee tangu muda mrefu, wala sikuwekea moyoni kitu kama hicho hapo.
Okay.
Ndiyo.
Na pia mpaka sasa upande wa ndugu zote, upande wa kwako na kwa mume wako bado hamko sawa kivipi hapo?
Kwa upande wa ndugu zangu mimi nilikozaliwa, yani hata hawako karibu na mimi kabisa. Kabisa kabisa. Yani tangu niseme wazazi wangu wamefariki, sina ukaribu na ndugu zangu. Ndiyo.
Na upande wa ndugu za upande wa mume?
Upande wa mume ni wachache nilio nao karibu sana, ni wifi yangu mmoja ambaye ni mkubwa kwa huyu, pia na mama mkwe wangu, hao ndio wako karibu sana na mimi.
Haya, mtazamaji wa Promova TV, basi huyo ni Bi Salome, ni mke halali kabisa wa Timotheo Richard, wameoana. Mna miaka mingapi kwenye ndoa kwa sasa?
Tuna miaka 4 kwa sasa.
Kwenye ndoa na miaka 4 kwenye ndoa yao ina miaka 4, wanaishi kwa furaha, upendo na amani, licha kwamba pia wanahitaji msaada wowote ambao nakwambia kodi, maisha, ukizingatia kwamba sasa hivi hawezi kwenda kufanya kazi kwa sababu ya kukaa karibu na mtoto, lakini pia kukaa karibu na mke wake ambaye basi amekuwa hawezi kutembea. Amini lazima anapotaka kufanya jambo fulani lazima aweze kumbeba. Turudi tena kwa Timotheo. Timotheo, nimerudi tena kwako. Natamani sana pia Tuweze kujua sasa changamoto ambazo ulikumbana nazo wakati mke wako alikuwa mjamzito ni zipi? Unajua wanawake walikuwa wajawazito wanasumbua, na masuala ya kwenda kliniki ilikuwa vipi?
Ni kweli. Asante. Kuhusu changamoto nilizokutana nazo kipindi cha ujauzito ni kwamba wakati nakwenda kule hospitalini kwa ajili ya kuchukua vipimo, si unajua mjamzito anakuwa na vipimo mara kwa mara. Kwa hiyo ninapokuwa nimepangiwa siku ambayo nakuwa nimepangiwa, lazima niende na mke wangu kwa usafiri wetu wa baisikeli. Ila baisikeli yetu kwa sasa ina miezi miwili imeharibika, inatakiwa ibadilishwe vifaa. Kwa hiyo nilikuwa nampakiza mke wangu nyuma, kisha tunaenda pale hospitalini, na tukifika pale na hifadhi baisikeli sehemu, kisha nambeba mke wangu, tunaingia mpaka chumba husika, anapata matibabu na vipimo mbalimbali, kisha tunarudi nyumbani. Nilifanya hivyo mpaka anakuja kujifungua. Na pia kulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa wanaotuona tukiwa pale kliniki, na sio hapo tu, hata hapa tunapopakizana kwenye baisikeli tunaenda kliniki, walijua ni kaka na mdogo. Ninapokuja kuwatambulisha kwamba huyu ni mke wangu, wanabaki kushangaa. Basi imechukua mpaka muda wa kujifungua, kliniki zote nimehudhuria pasipo kukosa. Alipojifungua ndio hapo ambapo mtoto amekuja kukulia kwenye mgongo wangu, nimembeba, yani nafanya kazi huku nipo na mtoto mgongoni, popote ninapokwenda nipo naye. Kipindi tu cha kunyonya ndio namshusha mtoto, anakuja kwa mama yake. Kwa hiyo mtoto kwa sasa ana miaka 2 na miezi 4 na amekulia kwa baba. Kwa hiyo hata saizi bado tu hawezi kuwa karibu na mama kutokana na kwamba amekulia kwenye mgongo wa baba. Ndio.
Okay, ni vizuri sana. Na unapokuwa sasa umesema basikeli yako imeharibika, inahitaji kiasi gani basikeli yako iweze kutengenezwa na iweze kuendelea kuitumia?
Baisikeli kwa matengenezo yake anagharimu shilingi 40,000.
40,000. Na okay. Na pia kitu kingine ambacho pia ni cha muhimu sana ukijua, mnapoenda kanisani kwa sasa, kwa manake unambebaje mke wako na mtoto wako unambebaje sasa unaelekea kanisani?
Asante. Kuhusu tunapokwenda kanisani, namshukuru Mungu saizi makao ya kanisa letu ni makao makuu ni Soweto. Lakini kwa sasa sio Soweto tena, tupo kwenye tawi ambalo lipo karibu na mtaa wetu. Kanisa letu linaitwa Bethel Miracle Center. Kwa hiyo kutoka kwangu hapa mpaka kanisani ni dakika 3 tu. Kwa hiyo mke wangu nampeleka, ngoja nionyeshe usafiri anaotumia kwa ajili ya kwenda hapo kanisani.
Okay. Haya, mtazamaji wa Promova TV anataka tuonyeshe usafiri ambao anautumia Bwana Timotheo Richard kuweza kumbeba mke wake kokote anapotaka kwenda, labda anataka kutoka out, anataka kwenda kanisani, ili tuweze kuona ni usafiri wa aina gani ambao anautumia kumfikisha kanisani. Na kwa sasa amekwambia wanahitaji shilingi 40,000. Baskeli yao ambayo alikuwa anaitumia imeharibika na wana msaada wanahitaji pia, itakuwa ni vizuri sana kuweza kuwachangia kwa chochote ambacho unaona kinafaa, kodi ya nyumba, mambo yaendi, kama unavyojua kwamba mtoto akiwa mchanga anasumbua. Mtaji chochote, mtaji, pesa yote ambayo uko nayo inafaa zaidi. Na huu ndio usafiri ambao basi bwana Timotheo Richard kwa sasa anautumia anapokuwa anaenda kanisani na mke wake, ni huu hapa ambao anautumia. Lakini kama unavyomuona anapenda sana kutumia usafiri wa baskeli. Kwa wewe upendi, unapenda sana baskeli kutumia?
Kwa usafiri huu ndio usafiri pekee ninaotumia kwenda nao kanisani, kwa sababu ni dakika 3 kutoka hapa nyumbani mpaka kanisani. Lakini changamoto ipo kutoka hapa mpaka kwenda sokoni. Kwa mfano kama nataka niende Kabwe pale stendi tukanunue vitu, si lazima niende na mke wangu vinavyomuhusu mke wangu. Kwa hiyo baisikeli yetu ndio inakuwa changamoto hivyo. Lakini karibu karibu hivi, karibu na maeneo yetu haya ndio natumia usafiri wake huu kumsukuma, tunaenda wote.
Mnaenda wote.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Promova TV, kama ambavyo unaona huu ndio usafiri ambao anautumia, lakini yeye huu unaufanya anautumia kwa masafa mafupi, ila akitaka kwenda mbali kidogo, labda Mwanjelwa kupata mahitaji, lazima atumie baskeli na baskeli yake imeharibika. Lakini tuko na mtoto bana, hebu niongee na mtoto bana. Unaitwa nani?
Mete Emmanuel.
Emmanuel, una miaka mingapi?
Miaka 2.
Una miaka 2. Ha, unajua kusoma na kuandika?
Uko. Uko.
Unaishi wapi?
Mete kata ya Mwambenja.
Kata ya Iganzo.
Kata ya Iganjo.
Ehe, mtaa gani?
Mtaa gani?
Mtaa Mwambenja.
Mwambenja. Ha, unaambia nini ambao wanakutizama? Unaambia nini ambao wanakutizama?
Kule.
Wale kule. Wale ambao mnaotizama, mtoto Ima amemwambia wale kule. Ameshaambia. Haya bana. Asante sana Dani. Basi neno lako la mwisho labda pia uweze kutaja namba yako ya simu ambao unahitaji wewe kupatia labda msaada, itakuwa ni vizuri sana. Uweze kututajia namba yako ya simu, itakuwa ni vizuri sana. Haya, tuko mwishoni kabisa mtazamaji wa Promova TV, kuhusiana na ushuhuda wa kweli vile ambavyo Bwana Timotheo Mungu alisema naye kuweza kumwoa huyu binti ili aweze kumsaidia, lakini pia wakati huo binti naye alikuwa anaomba sana. Karibu neno lako la mwisho ambalo unataka labda uambie.
Neno ninaloweza kuwaambia Watanzania wote, kwa sababu hawa watu walemavu inatakiwa ni kwamba inatakiwa tuwalee, tuwapende kama tunavyopenda watoto wetu na kama tunavyopenda wazazi wetu. Hivyo tunatakiwa tulee, tuwapende na hawa watoto walemavu, kwa sababu ni binadamu kama sisi na wana viungo vyote kama sisi. Hivyo ninachosema hivi, tusiwabague, tuwapende siku zote, na Mungu atatupa baraka zaidi na zaidi, kwa sababu tunapenda na kuwaheshimu, pia tunawatunza.
Okay, asante sana kama unahitaji basi kumsapoti Bwana Richard, Timotheo Richard na familia yake, basi ni vizuri ukaweza ukatuma chochote, hata ushauri pia, ukasema itakulipia kodi ya nyumba, utakutengenezea baskeli, itakuwa ni vizuri sana. Ambao wanapatikana katika jiji la Mbeya, mtaa wa Mwambenja, kata Iganzo, mahala ambako wanapatikana. Namba ya simu tutajie tu, angalau basi watu waweze kuipata.
Asante. Namba ya simu nitataja namba mbili za simu na zote ni za Vodacom. Naanza na namba ya kwanza ni 07 42 67 48 20. Narudia tena kwa mara ya mwisho, namba ya kwanza ni 07 42 67 48 20. Hii jina litakuja moja kwa moja Timotheo Richard Mwazembe, kwa sababu ndio namba yangu. Halafu nataja namba ya pili ambayo itakuja kwa jina la mke wangu Salome Baitoni Msomba. Namba yenyewe naitaja ni 07 60 93 0, narudia tena 07 69 93 58 66. Narudia tena mara ya mwisho 07 69 93 58 66. Jina la M-Pesa litakuja Salome Baitoni Msomba. Hiyo ndio namba ya mke wangu mpendwa.
Asante sana mtazamaji wa Promova TV, na hapa ndo tumefika mwisho kabisa mahojiano. Tutaka tufahamu ni ushuhuda wa kweli vile ambavyo Mungu aliweza kusema naye kuhusiana na kumwoa huyu binti Salama ambaye ni mlemavu wa viungo, na hii ilimtokea mara kwa mara kwamba alikuwa anasikia sauti ikimwambia bana, muoe binti, muoe binti umsaidie. Na ni kweli licha kwamba hana kazi kwa sasa mara baada ya kuwa ameoa kwa sababu ya mazingira, lakini yuko vizuri, ana amani na furaha na upendo na kila kitu. Mtazamaji wa Promova TV, mtangazaji wako nilikuwa ni Manyanya Zakaria, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa ni Fidia mwana wa Tinga. Lakini pia unaweza kutufollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, lakini pia channel yangu ya YouTube ambapo nimekuwekea simulizi nyingi na za kweli ambazo zinahusu maisha ya wanadamu na vitu vingine vingi ambavyo vifahamu, pia ni follow kupitia Manyanya Zakaria. Pia kwa kamera wangu namzungumzia Fidia mwana wa Tinga. Pia unaweza kumfollow kupitia Instagram kwa jina la Fidia mwana wa Tinga. YouTube pia channel yake inatumia Fidia Tinga. Asante na endelea kutazama Promova TV, pia bila kusahau channel yetu kuu ya YouTube ya Promova TV ambayo inakwenda kupatia shuhuda kadha wa kadha kama hizi. Asante. Asante sana.
Mbarikiwe.
Asante.
Nisema mbarikiwe.
Mbarikiwe.
Tubarikiwe. Tumebarikiwe kwa sababu gani? Tumekuja.
Tunaenda
Ha?
mpaka tunampeka huko huko na baiskeli yetu.
Nani? Nani? Tunapenda baskeli yetu. Nani?
Na mama.
Mama. Asante.